Lakini tujiulize suala moja kwamba lau hali hii imetokea kwangu mimi, nimebakisha athari gani? Nitakumbukwa kwa mambo gani? Nitakumbukwa kwa mazuri niliyofanyia jamii yangu, au hakuna kumbukumbu zozote niliyobakisha katika jamii yangu? Ama baya zaidi nikumbukwe kwa mabaya, kwa sababu kuondoka utaondoka, hapana budi. Uwe ni mdogo, uwe na umri wa miaka 40, ufikishe 60, ufikishe 80, wengine ufikisha 100, lakini umebakisha kumbukumbu gani? Ukiwa umeacha sera mzuri, utakumbukwa kwa mazuri, na ukiacha historia mbaya, utakumbukwa kwa yale mabaya. Tumuomba Mwenyezi Mungu naye atujalie tufanye mazuri, tukiondoka tukumbukwe kwa yale mazuri, na yale mabaya tulionayo Mungu atuondolee. Ndugu zangu mnayenisikiliza, tumeingia katika mwezi wa Shaaban, tukiwa Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaabani, kwa maneno ya watu wenye hikma na wachaji Mungu, ni mwezi wa kupanda na kupalilia. Rajab ulikuwa ni mwezi wa kutayarisha shamba na kutema. Kwa wale wakulima tayari hivi sasa mwezi huu wa tatu, mwenye kutia tinga shati ya tinga, mwenye kuweka tia ng'ombe ameshatia ng'ombe, mwenye kulima mwenyewe kwa mkono wake ashalima, na akiona isharati, wengine hata mbegu wasaweka ndani ya ardhi, washaweka mbegu wakingoja tu amri ya Mwenyezi Mungu, mvua ifanye nini? Mvua inyeshe. Na mvua ikinyesha, ndo ona wingu la kwanza la pili likimalizika, ona mahindi yashafika juu. Wakati ambao kwamba mimi na wewe twaenda kupanda, tuona tayari wenzetu wameanza kupalilia. Wakati tukianza kupalilia, wao palilia mara ya pili. Tukianza kupalilia mara ya pili, wao tayari wameanza kula tete, yani yale mahindi machanga yameshaanza. Kwa sababu nini? Walijiandaa mapema. Sasa kwa wale waja wema, mwezi wa Rajab ulikuwa ni mwezi wa kujivua na kujitoa na kujinyasua kutoka katika mambo machafu yeyote uliokuwa nayo, machafu yaliyoko ndani ya moyo, machafu yaliyo katika kiwiliwili, machafu yaliyoko kwenye akili, machafu yaliyoko mitaani, machafu ambayo kwamba yako ndani ya nyumba, mtu huanza kuepukana nayo, na huko akimwomba ya Allah, ya Allah, ya Allah, niokoe, niepushe na haya machafu. Ya Rabbi, nipe uweza niweze kuishinda nafsi yangu. Kwa hivyo akasafisha shamba lake, ule moyo akahakikisha kwamba yale maasia yote ya dhahira yanayoonekana waziwazi, wa batina, maasia ambayo kwamba hayaonekani waziwazi, akajisafisha nayo kabisa mpaka ule moyo ukawa mweupe. Unapoingia mwezi huu wa Shaabani, shamba kama lile ukiangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni safi. Sasa wanza kupanda zile mbegu tena kwa line, tena umetia na mbolea hii ya kisasa, mbolea ambayo kwamba badala ya mahindi kukua miezi mitatu yanakuwa kwa mwezi mmoja. Kwa hivyo wale waja wema kwa sasa tayari wanaanza kupalilia mambo mema katika mema walioyaandaa tangu mwezi wa Rajab. Na miongoni mwa mema ambayo kwamba wanayaandaa ni kwamba wanafunga mwezi huu wa Shaaban, wanazidisha funga la mwezi wa Shaaban kulingana na alivyoanza katika mwezi wa Rajab. Kunao wanaofunga siku moja katika Rajab, kuna waliofunga kila Jumatatu na Alhamisi, Kuna waliofunga wiki, kuna waliofunga mwezi mzima. Kila moja ameyafanya yale kwa sababu ya radhi ya Mwenyezi Mungu. Sasa wanapoingia na mwezi wa Shaabani, basi wanazidisha. Ika mtu tena anahakikisha kwamba amefunga katika mwezi huu wa Shaabani. Na kwa nini sana kufunga? Sababu funga ni katika ibada ambazo zenye kutakasa haraka sana nafsi, katika ibada ambazo zasafisha uchafu mwingi ndani ya nafsi ni kufunga. Hata wewe mwenyewe ukifunga utahisi kweli nimefunga, na haswa katika wakati huu, mwezi huu wa tatu, ukifunga na ukawa kazi zako za kwenda mbio huku na huku, wakati mwingine itafika saa dhuhuri utashindwa kwa namna jua lilivyokuwa kali, joto lilivyokuwa kali, uchofu unaopatikana katika mwili. Lakini kwa waja wema ndo raha yao, kwa sababu ile nguo kila ukiisugua sana ndipo inapotakata sana, kila ukiisugua sana ndio zidi kutakata sana, na kila ukiisuza sana na maji yale ya baridi, basi ndio inazidi kung'aa. Kila siku ile nguo yako yaonekana kwamba ni mpya. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu saa zote waifua kwa hali ya juu na waisuza kwa maji ambayo kwamba ni masafi. Kwa hivyo nafsi zetu huwa ni chafu zaidi kushinda nguo nyeupe iliyoingia grisi au iliyoingia oil ama iliyoingia makaa. Angalia vazi analovaa makanika, hasa wale wenye kutengeneza magari, ile nguo yake ukiambia kufua mpaka ing'are, kutakuwa na kazi hapo. Lakini kuna watu wanafanya kazi na wakawa wanajichunga na wanafua nguo zao siku zote. Ukimwangalia nguo yake na wenzake utaona tofauti kubwa. Kwa sababu ya nini? Huyu ajitunza na saa zote nguo yake anaiweka safi, na akifika nyumbani jioni huifua. Tofauti na yule ambaye kwamba hungoja wiki nzima. Kuna wengine uketi mwezi mzima, kuna wengine tangu ile nguo aliponunuliwa Januari mpaka mwezi wa tatu, wengine mwaka mzima. Akwambia haina neno bana. Haina neno vipi bana? Uchafu ni uchafu. Nguo yoyote ukiifua itaonekana safi. Sasa na mioyo yetu huwa michafu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, innal quluba la tasda kama yasda'u alhadid. Hii mioyo, hunu moyo washika kutu sana kama vile chuma kinavyoshika kutu. Hebu chukua chuma uiweke kwenye maji ya chumvi au iweke mahali inyeshewe na mvua, kisha uje uangalie, utaona tayari imebadilika ile rangi yake. Ikiketi kile imalizika mwaka, basi hata zile kutu zaweza kukukata, kwa sababu sasa zimefura zile kutu zenyewe. Masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama jilauha, tutazisafisha na nini? Kitu gani ambacho kwamba kitasafisha mioyo yetu tutoe kutu zilizoko ndani yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bitilawati alquran, kutu tutakazozitoa tutatoa kutu zetu kwa njia ya kusoma Qur'an. Kwa hivyo mwezi wa Shaabani tufanyeni bidii ya kuweza kusoma Qur'ani, ili Qur'ani kama ile itoetoe kutu ambazo ziko ndani ya mioyo yetu, ili ujiandae moja kwa moja na kusoma Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani ambao ni mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani unaokuja. Na alhamdulillah, kana kwamba mara hii Radio Rahma tuandaa tufunge Ramadhani 100 katika 100, kwa sababu imeanza mapema Ramadhani. Mpaka mwezi ulipotangazwa sema ni wa Ramadhani nini?
Ngasema pengine tumeruka Shaabani tumeingia Ramadhani, lakini kumbe ni matayarisho. Jamanini, mujiandae, mwezi wa Ramadhani waja. Kwa hivyo ikiwa mwezi wa Ramadhani waja, mfanye matayarisho kuanzia sasa, anza kujiandaa. Na safari ya kwanza kujiandaa ni kusafisha moyo. Kusafisha moyo nayo kwa kufanya nini? Kwa kusoma Qur'an. Hii ndio sehemu ya kwanza ambayo kwamba ni mazuri yanayopatikana katika Shaabani, kwamba tusafisheni mioyo zetu, tusafishe mioyo yetu kwa kufanya nini? Kwa kusoma Qur'ani. Ikiwa jua kusoma Qur'ani, bahati yako, na ikiwa hujui, anza kujifunza kuanzia sasa, hujachelewa. Alochelewa ni yule ambaye hataki kuanza kwenda. Waswahili wana maneno wasema, kawia ufike. Kwa hivyo usiseme kad dhahabat arbabuhu, watu washaanza kitambo bana, watu washaanza kufunga, watu wameanza. La, kullu man sara ala darbi wasal, kila atakayeandama njia, atakayefuata njia atakuwa amefika. Sheikh Seif, hivi tunavyozungumza kuna magari yashatoka Mombasa yamefika Lamu,
Kweli.
yashafika Lamu, na kuna mengine ndio sasa yaondoka na mengine ataondoka saa 4, mengine ataondoka saa 5, lakini kila anayeandama njia atafika.
Naam.
Pengine azuie njiani tu na roadblock, lakini madamu umeamua kwenda utafika, hata kama ukiondoka usiku hapa. Muhimu tujue Al-Shabaab hakuna. Lakini anayeandama njia atafika. Kullu man sara ala darbi. Kwa hivyo usiseme kwamba basi mimi sikujua mapema. Leo tarehe 5, alhamdulillah. Tarehe 5 bado ni mwanzo. Hata 10 la mwanzo hatujafikisha nusu yake. Leo ndo tutafikisha nusu ya 10 la kwanza. Kwa hivyo anza safari ya kusoma Qur'an na ujipangilie kwamba kwa sasa mwezi wa Shaabani wacha nijaribu kusoma. Naweza kusoma juzu nzima kila siku, naweza. Wacha nijaribu, naweza kusoma juzu 2, naweza. Wacha nijaribu, naweza kusoma juzu 3, naweza. Sasa hayo matayarisho yatakusaidia katika safari yako ya mwezi wa Ramadhani. Lakini ikiwa wewe kuanzia sasa hujashika mswahafu wala huna nia ya kushika mswahafu, Ramadhani mwezi ukiingia, basi kusoma Qur'ani kutakuwa kuzito sana kwa kweli. Tukizungumza hivi ni kwamba kuna baadhi yetu sisi, mtu pengine tangu alipotoka madrasa mpaka leo hajajaliwa kushika mswahafu na kusoma, na mwingine tangu alipotoka madrasa hakumbuki kwamba nilisoma lini Qur'ani mpaka nikaihitimisha. Husoma, lakini kama hivi Ijumaa atakwenda atasoma surati Al-Kahfi, akienda mapema kidogo atasoma sura fulani, lakini hakuna utaratibu kwamba mimi kila siku nitasoma juzu moja, ikifika siku 30 nimemaliza juzu 30, nimehitimisha Qur'an. Sina time, nitasoma nusu ya juzu kila miezi miwili nitamaliza Qur'an. Sitoweza, nitasoma robo ya juzu kila miezi 4 nitahitimisha Qur'ani. Kwa hivyo kwa mwaka mzima nitahitimisha Qur'ani mara 3, kwa sababu kila miezi 4 namaliza mara moja. Lakini waweza kukuta mtu upitiwa na mwaka mzima na hajasoma Qur'ani yote mwanzo pa mwisho, na mwingine pengine tangu alipotoka madrasa mpaka leo hajaisoma Qur'ani. Jamanini, Mwenyezi Mungu atuambie katika Surati Al-Furqan, siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Ya Allah, ummati wangu wameifanya hiki kitabu cha Qur'ani ni kitabu kenye kugurwa, ni kitabu ambacho kwa sasa kumepitwa na wakati. Hatutaki sasa hivi tena kusoma Qur'an. Qur'an imepitwa na time. Waliyadhu billahi ta'ala min dhalik. Pengine mtu akwambia mimi nikisoma gazeti napata faida.
Faida gani wapata? Na yajua yale mambo yanayofanyika nchini na ulimwenguni. Lakini anaamini kwamba nikisoma Qur'ani yanifidisha nini? Muona hatari iliyoko? Nikisoma Qur'ani yanifidisha nini? Sasa ikiwa hujui tafsiri ya Qur'ani, alhamdulillah siku hizi kumeandikwa tafsiri ya Kiswahili, kumeandikwa na tafsiri za Kizungu, na wengine wamejitahidi, hasa ndugu zetu wa Somali wameifasiri Qur'ani Kisomali. Wajaluo, mzee wangu Profesa Ismail wameshafasiri Qur'ani kwa lugha ya Kijaluo, na kuna mwingine alikuwa amejaribu kuifasiri kwa lugha ya Kikikuyu. Yote hayo yassarna alqur'ana lidhikri, imesahilishwa ile Qur'ani ili iwe ni makumbusho na kumbukumbu kwa watu, imesahilishwa kwa kila aina. Sasa wewe huna sababu ya kusema kwamba mimi nikisoma Qur'ani sielewi. Tafsiri za Kiswahili ziko, tafsiri za Kizungu ziko, na ndio lugha mbili ambazo tumezibobea twazipenda. Sasa wasema tu mimi sitaki. Na ujue kwamba ukisoma Qur'ani hata kama hujui tafsiri yake, harufu moja pata thawabu 10. Basi hata thawabu pia hujui thamani yake. Kitu thawabu pia hujui kwamba nikifanya ile jambo jema Mwenyezi Mungu atanilipa wema hapa duniani na kesho akhera. Ama ile uzito wa thawabu hujui, kwa sababu mtu siku zote huwa ni adui kwa kile kitu ambacho hajui thamani yake. Ukichukua dhahabu ukimpatia mbuzi, ataiacha pale pale chini, sababu hajui thamani yake. Kwa sababu gani? Hajui thamani yake. Lakini mbuzi mpe mgomba, mpe ndizi, uangalie vile atavyochemka nayo. Sasa ikiwa wewe Muislamu hujui thamani ya Qur'ani wala hujui fadhila ya Qur'ani leo, basi huu ni msiba kushinda tu msiba wa Tanzania. Huu ni msiba mkubwa kwamba wewe husikii raha wakati ambao kwamba ukisoma Qur'an. Imekuwa kwa wewe kuangalia boli kwa kweli ina fadhila sana, imekuwa kwa kweli ni bora sana. Ukipanda kwenye matatu, ukipanda kwenye basi, ukitembea mtaani, utasikia watu tu wazungumza mambo ya mpira, Champions League, Champions League, wengine utete, wengine furana, wengine ukasirika. Umeketi umeangalia ile boli, ati nimefurahisha nafsi yangu. Baada ya pale huwa si imekwisha. Lakini leo ungekuwa jua thamani ya Qur'ani ina ladha kushinda kule kutizama boli kwako. Wallahi muda ule unaoketi masaa mawili kuangalia boli, ingekuwa umemaliza yale masaa mawili kwa kusoma Qur'ani hata juzu moja. Kisha uangalie kila ile juzu moja ina harufu ngapi, na ile harufu inalipwa kwa thawabu mara 10. Haisabu juzu nzima kuanzia amma mpaka alhamdu inaweza kuwa na harufu ngapi? Ikiwa alhamdu peke yake ina harufu 114, 114 ipige mara 10, ni thawabu ngapi hizo umepata? Nyingi. Je, ukija na kul wallahu kul bil falaq bil nas, lakini mpaka ule moyo wako ujue thamani ya thawabu. Mbali na hapo, Mwenyezi Mungu kufanyia mazuri mangapi kwa kule kusoma Qur'ani? Anakuondoshea matatizo, anakuondoshea mitihani, anakuondoshea dhiki, anakuondoshea kero, anakuondoshea matatizo mbalimbali unayoyajua na usiyoyajua. Yote Mwenyezi Mungu anakuondoshea kwa fadhila ya nini? Ya kusoma Qur'ani. Je, ushaanza kuisoma Qur'ani katika mwezi huu wa Shaabani? Ikiwa bado, basi matayarisho ya kwanza ambayo yatakana kwa kweli ni nini? Ni kujiandaa katika mwezi wa Shaabani kwa kufanya mazoezi ya kusoma Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyopokea Muhammad ibn Muslima au Muhammad ibn Maslama al-Ansari asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie, ala Inna lirabbikum fi ayami dahrikum nafahatun. Inna lirabbikum, hakika anayo Mola wenu, fi ayami dahri, katika masiku haya munayoishi duniani, nafahatin, baraka nyingi. Katika masiku mlionayo duniani kuna masiku yenye baraka. Kwa mfano masiku yenye baraka, mwezi huu wa Shaabani ni mwezi wenye baraka. Mwezi uliomalizika wa Ramadhan, wa Rajab ni mwezi wa baraka. Mwezi utakaokuja mbele wa Ramadhani ni mwezi wa baraka. Siku ya Ijumaa ni siku ya baraka. Kuna Lailatun Nisfi Shaaban ni siku ya baraka. Jueni kwamba katika masiku yaliyoko duniani, katika miezi iliyoko katika miezi 12, nafahatin, kuna masiku, kuna miezi, kuna nyakati ambazo zina baraka. Fata'arradhu la, mujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa masiku hayo. La'allahu an yusibakum naf'atun minha, huenda mukapata baraka ya miezi hiyo au siku hizo au nyakati hizo. Jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu. Kama mwezi wa Shaabani, haya anza, ya Rabbi, mimi nasoma Qur'ani kwa ajili yako ya Rabbal Alamin. Najua mwezi wa Shaabani ni mwezi wenye fadhila, kwa hivyo nataka Mwenyezi Mungu na mimi unitie katika waja wako wenye baraka. Fala tashqauna ba'da abadan, mkipata ile baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu basi hamwezi kuwa watu waovu milele. Mwenyezi Mungu akikuangalia kwa baraka zake ni ishara kwamba insha Allahu Taala wewe hutokuwa ni mja mbaya. Miongoni mwa mazuri yaliyoko katika mwezi wa Shaabani ni kufunga. Mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kufunga. Hadithi iliyopokea na Usama ibn Zaidin. Usama ibn Zaidin anaitwa Hibbun ibnu Hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hibbun, Usama bin Zaid ni kipendi. Ibnu Hibbin ni mtoto wa kipenzi. Mtume alikuwa akimpenda sana Usama bin Zaid, akimpenda zaidi babake. Asema Usama ibn Zaid, qultu ya Rasul, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam araka, sijawahi kukuona hapo ya Rasulullah, tasumu shahran, wafunga mwezi wowote, minashuhuri, katika miezi yote unayofunga, ma tasumu min Shaabana, kwa namna unavyofunga katika miezi ya Shaaban na miezi mingine wafunga, lakini unapoingia mwezi wa Shaabani ya Rasulullah huwa wafunga sana, wafunga sana. Kulikoni? Kuna jambo gani hapo? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhaka shahrun, huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba yaghfulu nnasu anhu, hughafilika sana watu na mwezi wa Shaabani. Mwezi wa Shaabani ni mwezi uliotulia, husikii maneno wala huoni harakati wala huoni shughuli katika mwezi wa Shaaban. Baina Rajabin wa Ramadhana, mwezi wa Shaaban uko baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan. Kitoka Rajab kisha aja Shaaban kisha aja Ramadhan. Kwa hivyo kitaja Rajab na Ramadhan ina maana mwezi ulioko katikati ni mwezi gani? Wa Shaaban. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu wengi wamerelax katika mwezi huo wa Shaaban. Na ni kweli, ulipoingia Rajabu ulikuwa na vishindo mjini. Hufai kufunga, hufai kutoa sadaka, hufai kuchinja, hufai, hufai, hufai. Jamanini, ofa imeletwa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Nani atakusikiza bwana?
Hakuna.
Hivi kutangazwa sukari kilo shilingi 50, shamba msinunue sukari hiyo ina sumu. Nafikiri utabaki na spika yako hapa.
Sheikh Sefu, utabaki na spika.
Kweli.
Utabaki na spika. Watu wajua kwamba Rajab ni mwezi wa ofa. Kila kitu unachofanya katika mwezi wa Rajab una fadhila, una ubora. Sasa wewe ima ufanye ama tulia tuli, nyama za kimya. Lakini mtu mwenyewe amezoea kufunga ambayo haifai kufunga. Mtume hakufunga. Si kufunga katika Rajabu ni makosa. Kufunga katika Rajabu, la. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwezi wa Shaabani ni mwezi watu wengi wana relax. Tukisema kurelax ina maana kwamba mtu alikuwa akienda mbio, sasa amefika mahala amepunguza ile spidi. Gari ilikuwa ikienda spidi kilomita 100 per hour, imefika Malindi imepunguza sasa enda kilomita 50, 30, wakati mwingine hata 20. Mpaka abiria ujiulize kuna nini? Bora gari litembei tena? Ambaye hapa kuna jamu nyingi. Ama bana dereva nchoka. Huo wakati mwingine dereva nao uchoka. Sasa utaona kana kwamba katika mwezi wa Rajab watu wanafanya bidii haraka, mwenye kufunga, mwenye kutoa sadaka, mwenye kusoma Qur'an, mwenye kuinuka usiku. Ukiingia mwezi wa Shaabani watu wanatulia, zile harakati kufunga na nini huzioni tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akafanya kinyume, hufunga Rajab na ikifika Shaabani akafunga zaidi. Mpaka masahaba akamuuliza, mbona ufunga sana katika Shaabani? Asema huu ni mwezi ambao kwamba watu wengi wameghafilika nao. Mwezi wenyewe uko baina ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun, na mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao kwamba turfau fi la amalu ila rabbil alamin, yale matendo mema aliyofanya mja kwa mwaka mzima katika mwezi wa Shaabani, matendo yale yapandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turfau fi la amali Allah, hurufaishwa amali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Shaaban. Fa uhibbu an yurfa amali, napenda sana yale matendo yangu mema yakipelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu hisabu ya mwaka mzima. An yurfa amali wa ana swaimun, amali zangu zipandishwe mbele ya Mwenyezi Mungu na ili hali ya kwamba mimi nimefunga. Yani amali kama zile nzuri na mema ipigwe sili ya swaumu. Allahumma salli wa sallim wa barik. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nataka mimi matendo yangu mema yatakapopelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yapelekwe ili hali ya kwamba mimi nimefanya nini? Mimi nimefunga. Hii ni mfano huu ni mfano mmoja katika mambo mema ambayo yatakana tuyafanye sana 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 katika mwezi huu wa Shaaban. Tufunge. Tumeanza na tusome Qur'ani, sasa ya pili tufunge. Leo tarehe 5. Na imani kuna watu mpaka hata siku moja hawajafunga.
Kweli.
Taangalia mpaka Ijumaa ijayo. Tutakuwa tuendelee hivyo hivyo, bado hatujafunga, tumegoma. Anaweza kuamua bana, atoka sema bana.
Funga wewe.
Funga wewe bana. Bana achana na mimi. Hatuwezi kukulazimisha, lakini twakuhimiza kwamba ni mambo mazuri, mambo kwamba yanatufurahisha, mambo yenye kutupeleka karibu na Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Mbali na hapo ni kwamba mwezi huu wa Shaabani amali zetu zapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, na mimi napenda amali zangu zikipelekwa kwa Mwenyezi Mungu zipigwe sildi ya nini? Ya saumu, zipelekwe ile hali kwa mimi nimefanya nini? Mimi nimefunga. Hadithi iliyopokewa na Bibi Aisha radhiallahu anha, ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe asema Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kufunga siku nyingi katika mwezi Kama anavyofunga mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kufunga mwezi wowote kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi kama anavyofunga mwezi wa Shaaban. Akasema alikuwa akifunga siku nyingi, ila siku kidogo ndo alikiacha kufunga. Sasa wewe mwenyewe utaangalia ile kidogo ni siku mbili tatu ama ni wiki, lakini siku nyingi Mtume alikuwa akifunga. Na katika riwaya nyingine, kana yasumu Shaabana kullahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mwezi wote wa Shaaban. Yani mwezi wa Shaaban ukifika, basi akiufunga wote. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutanabahisha umma, ya kuhamasisha umati wake kwamba jamanini, mwezi una fadhila, mwezi huu ni bora, mwezi huu ni kadhaa, ili nini? Umma wake waweze kuchangamka katika mwezi huu wa Shaabani, na wao wajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kufunga. Kwa hivyo mimi na wewe tujitahidi tufunge ili na sisi tupate nini? Fadhila na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama na sisi angaa tuwe tumemwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akifunga sana Shaabani, na sisi fanya nini? Tufunge Shaabani. Mbali na fadhila mbalimbali na thawabu mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo kwamba kwa yule anayefunga basi huyapata baraka za kiafya, baraka za thawabu, baraka za kila kitu. Anaifunga Sheikh Sefu, siku ile aliyofunga, basi hata kama ana pressure, apime pressure yake baada ya maghrib, atakuta imeweza kupunguka.
Naam.
Na ikiwa ana sukari pia ipime. Na jioni kifika atauona ule moyo wake mkunjufu, moyo wake una baridi, moyo wake una furaha kwa baraka na fadhila za nini? Za somo. Kwa hivyo inshallah sisi hatutaki haya mazuri. Mungu atuwafikie kila la khairi, atupe kila mazuri.
Amin. Amin.
Mpaka hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأجمل منك لم تر قط عيني، وأطيب منك لم تلد النساء، وأجمل منك لم تر قط عيني، وأطيب منك لم تلد النساء. يا رب العالمين وبحق المسلمين حمدين وشاكرين.
Wakati unaletwa kwako na RadioRahma.
Sasa ni saa
3:01.
Tuko digital. Usikose kufuatilia vipindi vyetu katika ukurasa wa Facebook wa RadioRahma. Muktasari wa habari unaletwa kwako na RadioRahma.
Hujambo na karibu. Mimi ni Ruth Care. Msemaji wa serikali ya Tanzania Daktari Hassan Abbas ameviambia vyombo vya habari vya ndani kwamba utaratibu wa mazishi ya mwenda zake John Pombe Magufuli na ratiba ya maziko utatolewa asubuhi hii na makamu wa rais wa Tanzania Bi Samia Suluhu. Na wakati hayo yakijiri, makamu huyo wa rais wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan ataapishwa leo Ikulu jijini Dar es Salaam majira ya saa 4 asubuhi saa za Afrika Mashariki. Bi Samia Suluhu Hassan atakuwa ndio mwanamke wa kwanza kushika nyadhifa hii nchini Tanzania na wa pili Afrika Mashariki. Sylvia Kiningi ndiyo alikuwa rais wa pekee mwanamke aliyeshika nyadhifa ya urais Afrika Mashariki nchini Burundi. Na katika anga za kimataifa, jeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema watu 30 wamefariki wakiwemo raia 11 katika mapigano ya siku mbili kati ya majeshi ya serikali na wanamgambo wa mashariki mwa nchi hiyo katika mkoa wa Ituri. Msemaji wa jeshi huko Ituri, Luteni Jules Ngongo, ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kuwa mbali na raia 11, wanajeshi wawili na afisa mmoja wa polisi wameuawa baada ya wanamgambo wa CODECO kuvamia vijiji vya Chele na Garua.
Nitakomea hapo kwa sasa. Saa 4 kamili utapokea muktasari mwingine wa habari. Mimi ni Ruth Care.
Muhtasari wa habari umeletwa kwako na Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.
Jamani, mume wangu, mbona una mawazo hivyo? Nini cha kusumbua?
Mke wangu, haya ni machovu, kutafuta pesa huku na huku, vibarua vyapatikana mara havipatikani, gharama ya maisha nayo imepanda.
Kweli mume wangu, na ndio maana nimewacha kununua vitu vya chai, nikaamua niwe nikitengeneza mwenyewe hapa nyumbani.
Wataka kumaanisha umepika mwenyewe hii keki?
Ndiyo mume wangu, nimetumia unga wa Taifa wa Self Raising kutoka Mombasa Maize Millers. Kwanza ni rahisi na matokeo yake ndiyo hayo.
Mke wangu, nenda kukuletea bandali zima la self raising.
Oka na unga wa self-raising wa Taifa kutoka Mombasa Maize Millers, na bila shaka utafurahia matokeo yake. Mombasa Maize Millers, feeding the nation.
Ushajaribu Shakes Products? Hizi ni bidhaa bora kabisa kutumia kwenye nywele na ndevu. Shakes inasaidia kukuza nywele na ndevu, kuongeza wingi, kulainisha nywele na kuzing'arisha. Pia inasaidia kuburudisha kichwa kutokana na kuwashwawashwa. Husaidia kuleta usingizi, kuondosha maumivu ya kichwa na pia kuondoa tabu ya nywele kutoka ama kuanza kipara kwa umri mdogo. Mafuta ya Shakes ni shilingi 350 peke yake. Yanunue leo ushuhudie ubora wake. Shakes pia wana shampoo iliyo na povu hata kwa maji ya kisima au hata ya chumvi, na hata shampoo ya kipande ambayo imetengenezwa bila kutumia kemikali yoyote. Pia conditioner yenye kulainisha nywele na kuzifanya zing'are. Pata bidhaa zako za Shakes mjini Mombasa, Malindi, Lamu, Nairobi, Thika, Kitale, Eldoret na Isiolo. Kwa maelezo zaidi piga simu kwa nambari 0708 225752.
91.5 Radio Rahma Mombasa.
Kwenye mwezi mtukufu kuna usiku wa cheo, Mola wetu umeusifu, bora upatikanao. Kwenye mwezi mtukufu kuna usiku wa cheo, Mola wetu umeusifu, bora upatikanao. Hushinda nyezi alifu kwa ibada fanyao, basi tutafute hiyo Lailatul Qadri, hushinda nyezi alifu kwa ibada fanyao, basi tutafute hiyo Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, usiku wenye kheri. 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 Fursa hii ya hakika tusighafilike nayo, ishukao malaika Jibrili kuwa nao. Fursa Hakika tusighafilike nayo, ishukao malaika Jibrili kuwa nao hadi kukipambauka, amani tuwakiwao, basi tutafute hiyo Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, usiku wenye kheri, Lailatul Qadri, usiku wenye kheri, Lailatul Qadri, usiku wenye kheri, Lailatul Qadri, usiku wenye kheri. Hatujui tutaweza kufika mwaka ujao, yataka kupatiliza na mema tuambiwayo, ili tugongewe visa peponi kuwa makao, basi tutafute hiyo Lailatul Qadri. Hatujui tutaweza kufika mwaka ujao, yataka kupatiliza na mema tuambiwayo, hatujui tutaweza kufika mwaka ujao, yataka kupatiliza na mema tuambiwayo, ili tugongewe visa peponi kuwa makao, basi tutafute hiyo Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, usiku wenye kheri, Lailatul Qadri, usiku wenye kheri, Lailatul Qadri, usiku wenye kheri, Lailatul Qadri, usiku wenye kheri.
أيام مش أيام عادية، للمسلمين غلا هدية، خير كتير ده مش شوية، عايز إرادة وقلب سليم. كل البشر جايين رايحين على المساجد متوضيين، دعا الإمام قالوا آمين، وهنوا بعض رمضان كريم. بنصوم نهاره أحلى صيام، ونقضي ليله بالقيام، ونخلي بالنا من الكلام والغيبة نبعد عنها. يلا نقف جنب الفقير ونزكي ونصحي الضمير، خلي الحياة تفضل بخير وقلوبنا تحضن بعضها. رمضان كريم، رمضان كريم، يا مسلمين رمضان كريم، أو نبقى لما نعيش حروفه وكل كلمة منه رحمة من الإله. خلوا القراية بصوت جميل، أحكام وتجويد.
Msikilizaji, ahlan wa Jumaa karimu, karibu katika mpango mzima wa kipindi Wasia wa Ijumaa. Tukiwa tuko naye Sheikh Badru Khamis ndani ya lisaa letu la pili hili, ndani ya kipindi Sabah al-Khair. Nampatia tena kipaza sauti kule tuendelezea mada yetu mazuri ambayo tunayapata ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Karibu tena Sheikh.
Shukran, shukran sana ndugu yangu Sheikh Seif Mugayis.
Naam.
Katika mazuri tunayoyapata ni haya tuliyotanguliza: kusoma Qur'ani kwa wingi, kufunga kadhalika, tuhakikisha kwamba twafunga kwa wingi kama alivyokuwa akifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile tujue kwamba katika mwezi kama huu amali za waja hupandishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga huku akisema natarajia na mimi amali zangu zikipandishwa mbele ya Mwenyezi Mungu zitapandishwa ili hali ya kwamba nimefunga. Kwa Mwenyezi Mungu kuna amali zapandishwa kila siku. Kila siku amali zapandishwa wakati malaika wanapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna kila wiki, siku ya Alhamisi, amali za wiki zapandishwa. Kisha katika mwaka mwezi wa Shaabani ndipo amali zinapandishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu wa Shaaban ndani yake kuna usiku mtukufu, kuna usiku ambao ni bora. Usiku huu waitwa Lailatun Nisfi min Shaaban, usiku wa mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban. Ni siku kubwa, ni usiku mtukufu, ni usiku ambao kwamba wenye baraka, ni usiku ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yattali'u Allahu ila khalqihi fi lailati nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrikin au mushahinin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaangalia kwa jicho la rehma waja wake katika usiku huo wa mwezi 15 wa Shaaban, yani tarehe 14 kwa mkia 15. Mwenyezi Mungu siku kama hiyo huwaangalia waja wake kwa rehma, hufungua baraka zake, hufungua khairati zake, hufungua mazuri yake. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya siku kama ile, fayaghfiru li jamii khalqihi, akawasamehe waja wake wote, kila aliyoko tayari kurudi kwake, kila ambaye kwamba yuko tayari kuomba msamaha kwake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu omba msamaha na akawasamehe usiku kama huo. Ila kuna watu wawili hata akiomba msamaha Mwenyezi Mungu asema hawa wawili waacheni kwanza mpaka wamalize yale matatizo waliokuwa nayo. Mtu wa kwanza mushrik, mshirikishaji. Yoyote anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hatosamehewa usiku wa mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban, hatosamehewa. Mtu wa pili mushahin, mtu mwenye chuki, mtu ambaye kwamba ni mtesi, mtu mwenye mizozo, ambaye saa zote yeye ni mtesi na jirani yake, mtesi na ndugu yake, mtesi na familia yake, mtesi na rafiki yake, yani mtu ambaye saa zote ni mtesi.
Yeye ameumbwa kwa hilo, kuteta tu, hata ukimpeleka namna gani. Ama watu wawili walioteta hawataki tena kupatanishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu waambia malaika kwamba hawa muwawache mpaka atakapopatana. Kwa hivyo usiku kama huu wenye baraka ni usiku ambao kwamba ni mtukufu sana, usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu huteremsha rehema zake, akawakundulia waja wake mambo yao, akawatatulia matatizo yao, na mwisho akawasamehe madhambi yao. Lakini ila mtu mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, basi huyu hapati fungu kama hilo la rehema Mwenyezi Mungu wala msamaha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie katika surati Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraku kullu amrin hakim. Usiku huo wa tarehe 15 katika mwezi wa Shaabani, basi hugawanywa mambo yote yaliyokuwa mazuri. Usiku wa 15 ndo siku ya budget ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiku wa tarehe 15 basi Mwenyezi Mungu hukunjua milango yake ya rehma kwa waja wake, ila wale wenye chuki na umshirikina. Na usiku wa tarehe 15 hakuna jambo lolote ambalo litafanyika baada ya pale, ila usiku kama ule hupangwa kwamba kesho mwezi 15 kutakuwa na mambo haya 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 haya. Tarehe 16 Shaaban, tarehe 17 Shaabani, mwezi wa Shaaban ukimalizika, mwezi wa Ramadhani, mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano, mfungo sita, mfungo saba, mfungo nane, mfungo tisa, Rajabu. Turudi tena mwezi wa Shaabani, ikifika tarehe 15 mahesabu yote ya mwaka mzima yamemalizika, kwa pangwa tena faili nyingine. Kwa hivyo tujiandae na usiku kama huu wenye baraka, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wametuhusia sana usiku kama huo, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ukiwa umeniandika mimi katika kitabu chako cha Ummul Kitab au katika Lauhi Mahfudh, umenipanga mimi ni mja muovu, umenipanga ni mja mwenye kukoseshwa kheri na baraka, umenipanga ni mja ambaye kwamba unafukuzwa katika kundi la watu wema, umenipanga katika kundi la watu ambao kwamba watapata dhiki katika maisha, riziki zangu zitakuwa zina tabu. Basi nakuomba kwa baraka ya usiku huu, ya Rabbi, futa mkataba huo, mwaka huu mwingine uwe ni mwaka mzuri, nijalie mimi ni mwema, nijalie mimi ni mwenye kupata riziki, nijalie mimi ni mwenye kutubia, nijalie mimi katika waja wako ambao ni wema. Kwa hivyo tuanze kujiandaa na usiku huo wa mwezi 15. Kila moja apige hesabu kuanzia leo tarehe 5 mpaka Ijumaa ijayo itakuwa ni tarehe ngapi? 12. Jumamosi kwa 13, Jumapili kwa tarehe mwezi 14 kuamkia 15. Kwa hivyo Jumapili ndio wakati ambao tukusudie kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutuletea mabadiliko katika maisha yetu. Jambo jingine kwamba mwezi huu wa Shaabani tarehe 15 ndio usiku ambao kwamba Bibi Aisha aliinuka usiku akimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hayuko nyumbani. Na katika riwaya nyingine Mtume hayuko kitandani, akiangalia muona mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko? Akitoka nje amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka Baqi, ameenda kule usiku kwenda kuombea Mungu wale masahaba zake ambao wametangulia kufa kabla yake. Kwa kuwa siku ile usiku wake ni usiku mtukufu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinuka, basi akienda pale akiwaombea Mungu. Na katika riwaya nyingine Bibi Aisha alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala, yuwaswali, na aliposujudu sijda yake ilikuwa ni ndefu sana, mpaka Bibi Aisha akaingiwa na hofu, sije kama Mtume amekufa, mbona leo amesujudu sana? Akamshika mguu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akauharakisha ule mguu, akautingisha ule mguu, yani aliuinua. Bibi Aisha akajua kwamba naam, kumbe hajakufa, kwa sababu kufa kukifika tegemea mtu mwenyewe atakufa kwa wakati gani, mahala gani. Mtu aweza kufa katika swala, na pengine wakati ule yuafa yuko ndani ya sijda, ukamwona ametulia tuli katika sijda. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopiga salamu alaykum, akamwambia Bibi Aisha, umefanya wivu, mbona leo umeshuka kitandani pako ukanishika maguu? Akasema, la, nilipokukosa kitandani niliona pengine umekwenda kwa wale wake zangu wengine, lakini nilipoangalia hapo chini nikakuta wewe waswali na nikakuona umesujudu, lakini kwa muda mrefu sana, sijda yako huondoki. Fadhanantu, nikadhania kwamba umeshafishwa ya Rasulullah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bibi Aisha, kwani hujui leo ni ule usiku wenye baraka, usiku mtukufu, usiku wa mwezi 15? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufungua milango yake ya mbingu, hufungua milango yake ya rehma, hufungua milango yake ya baraka. Akauliza, je, yuko ambaye kwamba mwenye kutaka msamaha nimsamehe? Yuko mwenye kuomba mahitaji yake nimpatie? Yuko ambaye kwamba ana matatizo nimtatulie? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaa yuko katika hali hii, akiwasamehe wenye kuomba msamaha, akiwapatia wale wenye kumuomba, akiwatatulia matatizo wale walioshtakia matatizo, mpaka alfajiri ichomoze. Kishachomoza alfajiri, mlango kama ule wafungwa. Ila Mtume sasa akasema tena watu wawili, mtu wa kwanza mwenye chuki na pili walioteta. Mtu mwenye chuki na yule ambaye kwamba ameteta na mwenzake, Mwenyezi Mungu tumwambia malaika kwamba hawa waacheni mpaka wapatane. Tuna haja gani ya kuwajibu maombi yao na ili hali ya kwamba wao wenyewe wako kwenye matatizo? Kwa hivyo usiku huu waja ambao ni katika mazuri aliyoyaweka Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Shaabani. Vile vile katika mwezi wa Shaabani, katika mazuri yaliyoko ni shahru tahwili alqibla, ni mwezi ambao kwamba kibla kimegeuzwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoguria kwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielekea Almasjidul Aqsa, yani akielekea maeneo ya Sham. Alielekea kwa miezi 16 na kariwa nyingine miezi 17, yani mwaka moja na miezi 4, wengine sema mwaka moja na miezi 5.
Maneno yakaanza, bana huyu Muhammad yeye hatufuati sisi, lakini wakati wa swala yuelekea nini? Kibla chetu. Sasa ikiwa dini yake ni ya haki, mbona haelekei huko kwao Maka? Myahudi ni mtu mwenye shida sana. Ye mambo yake yote ni against Mwenyezi Mungu anavyotaka. Ndio anataka watu wote waende huko wanavyotaka wao. Kwa hivyo Muhammad ikiwa dini yake ni ya kweli, mbona haelekei kibla chao cha Maka, huelekea kibla chetu cha Sham? Yale maneno yakamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa akereka, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali muda mwingi huinua kichwa chake kuangalia mbinguni, kwamba ya Rabbi, nimechoka na maneno ya Mayahudi na Manasara, saa zote kunisimanga kwamba mbona naelekea kibla chao, mbona naelekea kibla chao. Ya Rabbi, nipe kibla ambacho kwamba ni cha kwetu, kibla ambacho kwamba kisichokuwa na maneno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril. Hapo ulikuwa ni mwaka wa pili baada ya kumalizika mwaka mmoja na miezi mitano, na ulikuwa ni mwezi wa Shaaban. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, hakika tumeona na tuwaona vipi unavyogeuze geuze uso wako kuelekea mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblatan tadha, wallahi wallahi, ewe Muhammad, tutakuelekeza na takuelekeza na takuelekeza zaidi, qiblatan, qibla tadhaha, ambayo wewe mwenyewe wairidhia. Tutafanya bidii kukuelekeza kibla unachokutaka wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si hutaki kuelekea huko Shami? Sitaki. Hutaki kuelekea kibla cha Mayahudi? Sitaki. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Haya sasa uelekeze uso wako upande wa Masjid al-Haram, upande wa Maka. Sasa kuanzia leo umepewa ruhusa, elekea Maka. Ilikuwa ni tarehe 15. Kwa ile furaha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona, na alikuwa ndani ya swala, wengine wanasema al-asr, wengine wanasema ni alfajiri. Basi time ile ile akageuka upande wa pili, akayoelekea Maka. Akaona raha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sasa nitaelekea kibla ambacho kwamba ndo cha asili kilichojengwa na babu yangu, kilichowekwa na Mwenyezi Mungu, kwamba watu wote duniani waelekee kibla cha Maka. Alipopewa kibla hicho, mara Mayahudi nao wameanza maneno, sayaqulu sufahau minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Mbona wamekengeuka hawa Muhammad na watu wake? Ma wallam, kitu gani kilichowageuza? An qiblatihim allati, wakawacha kibla ambacho kwamba kanu alaiha, walikuwa kielekea tangu alipoguria Madina. Mtume alikuwa akielekea Baitul Muqaddas, aelekea kibla chetu. Mbona sasa kawacha? Si kwa sababu ya maneno yenu Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Muhammad, mjibu, qul lillahi al-mashriq wal maghrib, mashariki ni ya Mwenyezi Mungu na magharibi ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ulikuwa ukielekea mashariki uelekea Sham, ukigeuza hivi kitani magharibi waelekea Maka. Kwa hivyo wasema mbona ametani huyu? Qul lillahi al-mashriq wal maghrib, Mwenyezi Mungu ni kwake mashariki ndio aliumba mashariki na magharibi aliumba ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa ameturn from east to west, ameelekea kibla cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mashariki ni ya Mwenyezi Mungu na magharibi ni ya Mwenyezi Mungu. Yahdi man yasha ila sirati mustaqim, Mwenyezi Mungu humuongoza mtakaye mpaka katika njia iliyo nini? Iliyonyoka. Kwa hivyo tukizungumzia masala ya kibla kwamba sasa tumeelekezwa kibla cha Al-Kaaba, ina maana kwamba kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kuumba ulimwengu tayari alikuwa shajalia watu waelekea Almasjidul Haram, lakini wakati mwingine kwa hikma yake Mwenyezi Mungu huchelewesha mambo kwa sababu fulani. Wakati mwingine wani ngumu, wakati mwingine wani tabu, wakati mwingine wani shida, wakati mwingine Mwenyezi Mungu muda ule aliopanga bado. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu huelekeza mambo mwenyewe kwa hikma yake. Madamu uko Madina, basi elekea Sham, kwa sababu Sham kuna Almasjidul Aqsa, kuonyesha Almasjidul Aqsa ni msikiti wa Waislamu. Kwa hivyo elekea pale Almasjidul Aqsa ni ishara kwamba ni maeneo ambayo kwamba pia utakuja kupatawala maeneo kama hayo. Huu msikiti pia ni msikiti katika misikiti ya Waislamu, ni msikiti katika misikiti mitakatifu. Almasjidul Aqsa ni msikiti ambao kwamba siku ya Isra na Miraji ulipelekwa kule. Kwa hivyo elekea kwanza kibla kama hicho, kuonyesha kwamba huu msikiti wa Al-Aqsa ni msikiti wako. Sasa Mayahudi walipokuwa kukejeli, rudi kwenye asili yako ambayo kwamba ni Almasjidul Haram. Pia msikiti umejengwa na babu yako, kwa sababu Al-Aqsa sema ni yao, umejengwa na babu yao Nabii Allah nani? Ishaq. Wengine sema ni Daud alayhi salam, Nabii Allah Daudi pamoja na Nabii Allah Suleiman. Lakini kabla ya Daud na Suleimani, Nabii Allah Ishaq alikuwa huko kwa kisa kirefu. Sasa na Mayahudi wengi tunapoona pale Middle East hawatoki kwa sababu founder yao ni katika maeneo ya Middle East, ndio founder yao. Sababu yao Nabii Allah Ibrahim, na aloazama Yahudi ni Nabii Allah Ishaqa. Nabii Allah Ishaqa akamzaa Nabii Allah Yaqub. Yaqubu ndo aloazaa hawa Mayahudi, ndo babu yao, ndio ambaye kwamba aliitwa Israil. Huyu Nabii Allah Yaqub. Israil manake mteuliwa na Mwenyezi Mungu, Safwatullah. Kwa hivyo kizazi cha Ishaka kilikweko Sham. Ndio kukuta Mayahudi wameng'ang'ana pale, sema hii ni miji yao ya asili kwa sababu babu yao alikuwa kule. Lakini kwa sababu ya tabia zao na machafu waliokifanya na kuua mitumi na kuhalifu amri ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapeleka wafalme tofauti tofauti, wakipigwa, wakiuawa, wakifukuzwa, wakikimbia. Ndio kakuta Mayahudi wameenea dunia nzima, kwa sababu wao ni watu against, kinyume kinapotakikana hivi. Na haswa ajabu, utaona Myahudi hufanya mambo ya kumuudhi Mungu. Basi mambo ya kumuudhi Mungu utampata Myahudi yuko ndani yake, mambo machafu machafu, mambo ya maasia, mambo ya kudhulumu, mambo ya kunyanyasa, wao ndo mambo yao. Si rahisi kuona Myahudi wasaidia, si rahisi kuona Myahudi anatoa sadaka, la, na akitoa basi ujue kuna lengo mbele. Atakusaidia leo kisha bana njoo bana yale mambo yetu bana tuyafanye. Ambia unkula siku nyingi bana. Sasa na wewe pia geuka sasa uliwe. Yankwayo mbenda nkwayo. Kwa hivyo Yahudi mambo yake kwenda kinyume na mambo anayotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akasema ni kwao. Kwa hivyo mtume alipokuwa akielekea, kwa sababu hawa mitume pia ni babu zake, ama Nabii Allahi Ismail ambaye ni mtoto mkubwa wa Nabii Allah Ibrahimu, yeye aliletwa mapema mpaka mji wa Maka, akaletwa na mamake Mama Hajara. Baada ya kumpata zawadi akaletwa mpaka msikiti wa haramu wa Maka. Ndio Mwenyezi Mungu asema idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail. Kumbukeni siku hizo wakati Nabii Allah Ibrahim pamoja na mwanawe wa kwanza naye ni nani? Ismail, wakijenga jengo la Al-Kaaba. Hapo Nabii Allah Ismail akainua Nabii Allah Ibrahim akasema Rabbana taqabbal minna, na kanisa Mwenyezi Mungu tutakabalie, Wewe ndio mwenye kusikia na mwenye kutubia, wewe ndio mwenye kuturahamu. Mwenyezi Mungu tuonyeshe amali zetu. Kwa hivyo Al-Kaaba na msikiti huu uliokuwa hapa kwenye Al-Kaaba ulijengwa na Nabii Allah Ibrahimu. Nabii Allah Ibrahim akishirikiana na mtoto wake Ismail. Ismaili ndo katika babu zake Mtumi na ameleleka Maka kwa sababu Maka alikuwa ni Waarabu. Na ukiangalia mama yake atoka wapi? Atoka Misri, kwa wale ambao kwamba alikuwa ni Makibti walioko Masri. Kwa hivyo Nabii Allah Ismaili ni mjukuu, ni mtoto wa Nabii Allah Ibrahim ambaye yeye aliguria Maka. Kwa hivyo Mtume swalla sallam akiamba elekea Maka, aelekea kibla kilichoanzishwa na babu yake. Na pale alipoambia elekea Shami, vile vile ni kibla ambapo kwamba kilianzishwa mababu zake, kwa sababu Ismaili na Ishaka ni ndugu. Kwa hivyo ikiwa Ismaili ni ndugu na Ishaka ni ndugu, hawa ni watu wamoja, babu zake Mtume swalla sallam. Kwa hivyo onyesha Masjidul Aqsa ni msikiti wetu sisi Waislamu, na Al-Masjidul Haram vile vile ni msikiti wetu sisi Waislamu. Na Mtume swalla sallam akaukomboa Al-Masjidul Haram kwanza, kisha baadaye wakati wa khilafa akawahakikishia Waislamu kwamba na Al-Masjidul Aqsa ni yetu, wakati wa Nabii Allah wakati wa Khalifa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, na Al-Masjid al-Aqsa wakafanya nini? Ukakombolewa. Na Mtume katika safari yake na Isra na Miraji alipelekwa mpaka Masjid al-Aqsa, akakutana na mitume wote na akawaswalisha wote, kuonyesha kwamba kibla hicho ni chako. Sasa kwa kuwa ametoka huko akaambia haya, kwanza elekea kule. Lakini baada ya muda akaambia maneno yamezidi, watu wakutolea kukejeli na nini, sasa elekea wapi? Al-Masjid al-Aqsa. Ika misikiti hii mitatu ni misikiti yetu sio Islamu takatifu. Msikiti wa kwanza msikiti wa Maka, msikiti wa pili msikiti wa Madina ambao ni msikiti wake Mtume aliojenga mwenyewe, msikiti wa tatu ni Al-Masjidul Aqsa. Kwa hivyo tarehe 15 au mwezi 15 Shabani ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao uelekee Masjidul Al-Aqsa, elekea Masjidul Haram. Swala alipofaridhiwa Maka akaguria Madina, akaambiwa bana elekea Masjidul Aqsa. Ilipofika mwezi 15 baada ya mwaka moja unusu akaambiwa sasa geuka elekea Al-Masjidul
Haram.
Kwa hivyo tuwafurahi kwamba katika mwezi wa Shabani, katika mazuri tuliyopata, tumepewa kibla chetu cha Masjidul Haram. Tumepewa kibla katika mwezi wa Shabani ikiwa ni tarehe 15 usiku wa mwezi 15. Katika mazuri tunayoyapata katika mwezi wa Shabani ni kwamba ni mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwezi wa Shabani ndio uliteremka aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Allahumma salli wa sallim alayhi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Enyi ambao kwamba mliomwamini Mwenyezi Mungu, mswalieni mtume na mumpigie salamu nyingi kabisa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mazuri kama haya aliyopata, mpaka Mwenyezi Mungu kuteremsha katika surati la Ahzabi kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, na nyinyi ambayo kwamba mumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya mswalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na mumpigie salamu nyingi. Mswalieni Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli ala sayyidina.
Hakuna ibada rahisi nyepesi yenye fadhila kushinda ibada ya as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada ya ajabu, Sheikh Sefu.
Naam.
Wengi waloshikana na ibada ya as-salatu ala nabii, ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamswalia Mtume akawa na idadi maalum kwamba mimi kila siku mtaswalia Mtume mara 500, mimi nitamswalia Mtume mara 1000, Mimi nitamswalia Mtume zaidi ya hapo, basi ajue na yeye chochote ambacho atakachokumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya swala kama hizo, Mwenyezi Mungu atamtimizia mahitaji yake. Mwenyezi Mungu atamtimizia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema, man salla alayka sallaitu alayhi wa man sallama alayka sallamtu alayhi. Mtume Muhammad, yoyote anayekuswalia mimi nitamswalia. Ukisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allahumma salli ala sallim, Mwenyezi Mungu anshakuteremshia rehma 10. Mwenyezi Mungu ankuteremshia rehma 10. Na malaika vile vile wanakuswalia, wafutiwa madhambi 10, waondolewe yale matatizo ulionayo 10. Kwa hivyo wale waja wenye kuingia deep na kufuatilia mambo, basi utakuta wengi wao wanakithirisha salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Na mitihani mbalimbali Mwenyezi Mungu isahilisha kwa baraka ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hiyo sala ya Mtume, hiyo aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hii niliteremka katika mwezi wa Shaaban. Ndo ulama tuambia shahru Shaabana shahru salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akthiru min as-salati alayhi, mswalieni kwa wingi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mswalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, na haswa usiku wa kuamkia Ijumaa, kama jana Alhamisi kuamkia leo, kithirisheni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi vile vile nawahusia, si walazimishi, lakini mtu yoyote ambaye aweza kudumu na swala ya Mtume kwa kila siku mara 500 ama zaidi, basi adumu. Kwa mtu yote ambaye anaweza kuhakikisha kwamba mimi kila siku tamswalia Mtume mara 500, basi endelea na udumishe jambo kama hilo. Yale utakayoyapata mazuri wewe hutoyaamini, yale utakayoyapata yenye manufaa hutoamini. Hakuna jambo lolote litakuwa gumu kwa wewe ukafanya swala ya Mtume hiyo mara 500 ama zaidi, ila utakuta ni kama jabali ambalo limepigwa baruti, yale mawe yamekuwa mapande mapande, kwa baraka ya nini? Ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yote yamejaribiwa. Mama yetu mmoja katika mama, kuna wakati nilizungumza fadhila ya kumswalia Mtume, akanambia, mwanangu, mimi nimekupigia simu, ni kweli mimi mume wangu alikuwa mgonjwa kwa miaka 8, ameparalyze, yuko kitandani, sina mtoto mkubwa. Basi mimi nikashika uradi wangu kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na nafanya kazi zangu, kwa sababu wengine ukiwaambia hivyo ndo utaandika jambi akanyoshana maguu. La, endelea na kazi zako, na moja katika nyuradi ambazo ukidumu nazo ni swala ya Mtume. Pengine watokapo waenda mjini na waenda kwa maguu, ukitoka nyumbani, ikiwa ni Kisauni, ikiwa ni Mlaleo, ikiwa ni Bakarani, ikiwa ni mbele za Bamburi, kuna wengine kutoka Bamburi mpaka mjini kwa miguu. Muda huo wote mswalie Mtume, na wakati kurudi fanya hivyo hivyo. Basi asema ustadhi, amini usiamini, nilimsomesha mwanangu, nikaa namlipia karo na nyumba nailipa, na mume wangu namuuguza, sijui neema zile zilikuwa zaja wapi. Kila anayekuja kuniangalia, pole bana hiki, kila anayeangalia pole hiki hapa, nilimuuguza. Na baada ya hapo mume wangu Mwenyezi Mungu akamkhitari, nikaketi eda, nikaendelea vile vile kumlea mwanangu. Hivi sasa imefika miaka 15 tangu kuugua mpaka kufa kwa miaka 8, na sasa mwaka wa 7 nimemaliza, na mwanangu nimemuozesha. Kwa baraka ya nini? Kwa baraka ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo mwezi wa Shaabani waitwa shahru salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mwezi wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani ndani yake ndio imeshuka aya inna Allaha malaikatahu yusalluna. Na usingoje tu Shaabani ndio mswalia Mtume, ikiingia Ramadhani ukaacha, la, ufanye ndo uradi wako wa kudumu nao inshallah taala. Kwa haya na mengine mazuri kama haya kwa mwezi huu wa Shaabani, basi inshallah taala tuinueni mikono tumuombe Mwenyezi Mungu atukirimu kwa baraka ya mwezi huu wa Shaabani, atuwezeshe kufanya mazuri ambaye atakayafanywe katika mwezi wa Shaabani, yakiwemo kusoma Qur'ani. Tuanzeni na tuweke mikakati ya kusoma Qur'ani kila siku. Twajua kusoma, hatujui kusoma, tujifunze, lakini tusome. Hata kama utaanza A, anza kujifunza kusoma Qur'ani. Usiachane na Qur'ani. Qur'ani nayo ina dori kubwa, lakini iwapo tutaelezea muda hauturuhusu. Jambo la pili, tuhakikishe kwamba tunakithirisha kufunga katika mwezi huu wa Shaaban. Tufungeni sana katika mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo ukiweza kufunga siku zote funga. Huwezi funga Jumatatu na Alhamisi, funga zile siku nyeupe. Na kwa yule ambaye kwamba ana mazoea ya kufunga, anaye nafasi ya kuendelea hata baada ya mwezi 15. Ama yule ambaye hana mazoea ya kufunga, baada ya mwezi 15 hafai tena kuendelea. Kuna watu wengi wadaiwa saumu ambao kwamba pengine mwaka jana hawakufunga kwa asbabi zozote, ni wagonjwa au walipatikana na matatizo au bla bla yote, basi mwezi wa Shaabani ndo kuhakikisha kwamba ndo mwezi wao wa kulipa madeni yote ya somo waliokuwa nayo. Ama baada ya hapo akipitiwa na Ramadhani nyingine, inabidi lazima alipe atoe na fine, alipe atoe na fine, kwa sababu kumepita mwaka mzima hakulipa ile deni. Kama tulivyoeleza, mwezi wa Shaabani ndo mwezi Mwenyezi Mungu aliubadilisha mwelekeo wetu katika swala. Tulikuwa tukielekea Masjidul Aqsa, sasa tuelekea Masjidul Haram. Ni ishara kwamba tuswalini kwa wingi, tuwe na qiyamu leili kwa wingi. Umepewa kibla, lengo la kupewa kibla ni kuswali. Kwa hivyo tudumisheni swala, na haswa swala za usiku. Sheikh Sefu, watu wajua kulalamika, kila mmoja unamsikia alalamika, lakini watu hawataki kuondosha sababu za malalamiko. Mitihani yote, matatizo yote yanayotuletea nani?
Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu. Na sasa suluhisho, tumbembeleze Mungu, na Mungu ana raha akibembelezwa kwa swala. Tumbembeleze Mungu kwa swala. Kila mmoja inuke ya swali, swali za faradhi usiku, inuko swali rakateni tu za sunna, swali raka mbili za sunna, mbembeleze Mungu, ya Rabbi nimekukosea, ya Rabbi nimekukimbia, ya Rabbi nimekuasi, ya Rabbi kadhaa kadhaa kadhaa, ya Rabbi ondosha matatizo ulionayo, nipe mazuri. Kwa hivyo tukithirisheni swala. Tumepewa kibla kwa maana kwamba tukithirishe swala. Kisha mwezi huu wa Shaabani ni mwezi ambao kwamba kuna usiku huu wa Lailatul Nisfi Shaaban, mwezi 15. Sasa tujiandae yale matatizo tulionayo usiku huo, basi tumuombe Mwenyezi Mungu na tukithirishe dua, kwa sababu ukishajua kwamba kuna kitu kizuri, twajiandaa na kile kitu kizuri. Ukishajua kwamba tarehe fulani ndio tarehe ambayo kwamba sukari itauzwa kwa bei nafuu, kila mmoja atakimbia kwenda kununua, na siku hiyo ndio Mwenyezi Mungu hupanga bajeti ya mwaka mzima. Kwa hivyo tujiandae kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mwaka utakaokuja uwe ni mzuri, mwaka wa kheri, mwezi wa mwaka wa baraka, usiwe ni mwaka matatizo. Tuona kila kuchapo mambo yanazidi kuwa magumu. Tuona juzi mafuta yamepanda bei. Kwa hivyo na kila kitu tuhakikishe kwamba chapanda bei. Madamu mafuta yamepanda, basi ujue kwamba na vingine vote viko nyuma vafuata mlolongo.
Mwezi wa Shabani ni mwezi wa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Basi na sisi kuanzia sasa tukithirishe kule kufanya nini? Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Sheikh Sefu, namalizia, naomba hapa hapa katika studio yetu tuwakumbuke watoto wetu wa standard 8 na form 4.
Naam. Naam. Kweli.
Tusome zile swala sura 3 wal asri lillahi bil falaq, tumswalie Mtume mara 10 kwa baraka ya Qur'ani na baraka ya swala ya Mtume. Mwenyezi Mungu ajalie watoto wetu wafanye mtihani kwa vizuri, awaondolee uoga, aondolee hofu, aondolee wasiwasi, asijalie watoto wengine wenye kupanic, wengine ambao kwamba si upigwa kama na tafikira mpigwa na shoti.
Amin. Amin.
Yote Mwenyezi Mungu aondolee.
Amin.
Mwenyezi Mungu ajalie watoto wetu wafaulu kwa vizuri. Mwenyezi Mungu ajalie watoto wetu wapate mafanikio katika safari yao ya maisha.
Amin.
Wale ambao kwamba waliopotea, wanaotumia madawa ya kulevya, wanaotumia bangi, wanaotumia mgokana nini, Mwenyezi Mungu awahifadhi na awaepushe nayo.
Amin.
Ya Rabbi, kwa baraka ya kipindi kama hichi cha wasia wa Ijumaa, tunakuomba tukiwa katika kipindi kama hiki tukimalizia, twatia Fatiha, twasoma Qur'ani, tumswalie mtume wako, utupe kile yaliyo mazuri, tuepushe kile yaliyo mabaya. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بالفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ففهمناها سليمان وكلنا اتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحنا والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا حفظ المرسلين وفهم النبيين. اللهم اجعل أولادنا من الفائزين. اللهم اجعل أولادنا من الفائزين. اللهم اكفيهم شر الظالمين وشر الباغضين وشر الجن والإنس والشياطين ونجهم مما يخافون يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Inshallah, shukran sana Sheikh. Msikilizaji, yatimu majira ya saa 3 kasoro.